Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pole sana ndugu wote wa marehemu. Niungane na maneno ambayo yamezungumzwa na viongozi wetu wa serikali ya mtaa, lakini pia mkuu wa mkoa. Ni kweli tunatakiwa kuendelea kuviamini vyombo vyetu, lakini sisi vijana tunapojishughulisha na hii biashara ya bodaboda, kwetu sisi ni kazi. Tunajitafutia kipato, tunajitafutia maisha. Yako mazingira ambayo wenzetu wamepata hizi changamoto na huwa tunashiriki misiba, lakini bodaboda Mbeya Jiji wanao uongozi mzuri. Hata mimi ni sehemu ya bodaboda. Wana uongozi kwenye kanda, wana uongozi wa jiji. Kama kuna jambo lilifanyika, hawa viongozi wanafahamika. Wangeshtakiwa viongozi wao kwamba bodaboda sasa mmeanza wizi. Yako mazingira, mkuu wa mkoa, bodaboda anaweza akapigwa nondo, pikipiki ikaibiwa. Na sisi tunawashukuru serikali, mmejitahidi sana kuzuia hayo matukio. Yako hapa na pale, lakini kidogo yamepungua, na sisi tunawashukuru. Lakini sisi kama bodaboda, kama vijana wenzetu kuuawa na jeshi la polisi hatutakubali, kwa sababu sisi polisi tunawakimbilia tunapopata changamoto. Ukimwona polisi unataka umkaribie karibu ili uwe salama. Aliyekuwa na kufukuza aache kukufukuza kwa sababu uko karibu na polisi. Lakini polisi anapochukua hatua ya kutuita, na sisi tunajua anatuita kwa wema, hatumuogopi polisi. Lakini tufike mahali ambapo tutakuwa tukikimbia polisi akikuita, tutakuwa na mazingira magumu. Na sote tunafahamu wakati mwingine polisi anakuwa na silaha. Je, akiniita mimi bodaboda nikiwa kwenye bodaboda nikakimbia, akinipiga risasi, si atasema alikuwa anakimbia? Lakini kumbe nimeanza kumwogopa baada ya hili lililompata Erasto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuelewa maneno uliyoyazungumza na sisi tunakushukuru kwamba umechukua jukumu la hii familia kwa huo mwaka. Tunasema asante. Lakini tunaomba sana, na RPC umemweleza hapa, mambo kama haya yasijirudie, kwa sababu ndugu yetu amepotea, hatutamuona. Angekuwa amelazwa tungesema tutachanga fedha akatibiwe. Sasa hayupo, anapotea kabisa. Alafu huyu mtu yuko kule polisi. Sisi tunashukuru amekamatwa, lakini mkuu wa mkoa, mimi kama sehemu ya umma huu tunatamani tuone, kwa sababu mtu huyu ushahidi wa yeye kuua upo, na mimi kama mwanasheria ushahidi wa kuua upo. Sasa isitokee mahali tukamwona anarandaranda huko mtaani leo wala miaka 5 ijayo. Kesi tunafahamu huwa zinachukua muda mrefu, lakini masikio yetu, macho yetu yatakuwa kwenye kesi hii, na sisi kama bodaboda tutahudhuria hizo siku za hiyo kesi, na tutataka kujua mwenzetu huyu anapata haki gani. Mkuu wa mkoa, nikuombe sana, mahakama ziko huru, ni kweli zina utaratibu wake. Kesi hizi huendeshwa na polisi. Huyu ni polisi mwenzao, na sisi tunaliamini jeshi la polisi. Tunataka kuamini atatendewa haki kijana wetu aliyefariki. Atatendewa haki kwa maana ya waendesha mashtaka watamtendea haki, na sio kwa sababu aliyeua ni polisi. Sasa hivi anaitwa mtuhumiwa, sawa, lakini kwa sababu inajulikana ndugu yetu amefia wapi na alipigwa na yeye, sawa, ataitwa mtuhumiwa, lakini sisi tunafahamu yeye ndo aliyemuua, na kwa sababu yeye ndiye aliyemuua, tunataka haki itendeke. Tunataka haki itendeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisingependa kuchukua muda mrefu zaidi, kwa sababu tunaweza kuzungumza hata mpaka kesho kwa namna msiba huu ulivyotuuma, kwa sababu huyu aliyesababisha ni yule ambaye sisi tunamkimbilia. Nimalize ndugu zangu, kama mkuu wa mkoa alivyosema, hata tungefanyaje hatuwezi kumrejesha ndugu yetu. Niwaombe sana, tuiombee familia hii. Mazingira ya kifo hiki yanauma sana. Kila kifo kinauma, Lakini kifo hiki kinauma zaidi kwa sababu kimesababishwa na mwanadamu mwingine kwa makusudi. Tuwaombee sana ndugu zetu hawa wapate amani. Mwenyezi Mungu awafariji. Na tunazo taarifa kwamba mnasafirisha. Mungu awatangulie, mkamalize msiba huu salama, na Mungu awarejeshe salama. Na sisi kama alivyosema mkuu wa mkoa, na mimi niungane naye, tutajitahidi tuwezavyo, lakini sisi ni wanadamu. Mungu pekee ndiye anayeweza kuwafariji. Tunawatakia safari njema, na mimi nitamkabidhi anayehusika, nadhani ni mama ama mke wa marehemu, rambirambi kwa ajili ya kusaidia katika kipindi hiki. Asanteni sana.